Amen, amen. So nashukuru Mungu kukuta ya kwamba Mungu anawaneemesha zaidi kiwango ya kwamba leo Ebenezer ama Cross Church actually ina wachungaji kama hao. Amen, amen. Hiyo ndio tunaita roots of Cross Church or of Ebenezer. Ni msingi wala ni mizizi ya Ebenezer ama matunda pia ya kazi iliyofanyika. Kwa hiyo nawashukuru sana. Napenda usalimie mtu kando yako kwa niaba yangu, mwambie sana na msalimu. Na salimu pia Mama Flores, Mungu akubariki sana. Haleluya. Yo, nawashukuru wote na wasalimu katika jina la Yesu. Na salamu pia ya dhati, nilitumwa na salamu kutoka Kampala kwa familia yangu, wanasema ni wasalimu. Amena. Wanawapenda sana na very soon kijana yangu atakuja. Alikuja, lakini unajua mambo ya vijana, hakusubiri muda wa kujitambulisha kutoka, lakini yuko anakuja tena. Amen. So ameshakuwa papa kama vile sisi tunazeeka na walimsahau. Zaidi ya yote ananisikia urefu kidogo. Amen. So nawapenda sana bila kuponda muda. Asubuhi ya leo nataka tuchangie neno na takuwa neno na shina yetu ya wiki hii. Mungu atupeleke mahali tunatarajia kwa ajili ya utukufu wake. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Okay, theme yangu ni La Conquete vers notre heritage. Ama kwa Kiswahili sio wanasema nini? Haleluya. Ushindi ili nifikie urithi wangu. Bwana asifiwe sana. Kuna mambo mengi sana tunayapitia kama tufikie ushindi wetu, na tunafikia kiwango ya kwamba tunakata tamaa na tunashinda kusonga na tunashinda kufikia ushindi wetu. Na japo sisi ni warithi, lakini murithi kama bado hajapigania urithi wake ni ngumu sana ufikie. Haleluya. Kanisa la Bwana, nataka wiki hii Mungu akufikishe mahali pale unatarajia kufika. Kila wakati nasema ya kwamba Mungu anaongea na hakutawahi kuwaka hivi wa majeshi anasema, bila kuwa hivi wa majeshi anatenda.
Amen.
Kama wa majeshi anasema, hata kama ahadi itakawia, Biblia inasema ufanye nini? Uingoje. Hata kama promise inakawia, uingoje, itafika kutimizika na itatimizika.
Hallelujah.
Because Bible inasema ya kwamba unabii iko natembea kwa matimiziko yake.
Amen.
Na ndio maana pale nilielewa ya kwamba kumbe unabii inakuwaka na miguu.
Amen.
Haleluya. Unabii ya maisha yako iko natembea.
Amen.
So nataka wiki hii Mungu aisababishe, iharakishe ili itimizike kwa ajili yako.
Jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
So bila kuchukua muda mrefu, nataka watusomee kwa Bible kwa kitabu cha John watatu, John watatu, ha? 3 Jean chapitre 1 verset 2.
Verset 2.
Tunasoma katika jina la Yesu, Yohana wa 3 sura 1 na mstari wa 2. Tuwe wima kwa kuheshimu neno la Bwana. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako inanikiwavyo.
Kuwa na afya kama vile
Roho yako inanikiwavyo. Maana nilifurahi mno walipokuja ndugu na kuishuhudia kweli yako kama
hapo tu, verse 2 hapo tu. Tunaenda Proverbs chapter 23 verse 7. Proverbs
Warumi. Mezali. Tunaenda Mezali. Mezali sura ngapi?
23 verse 7.
23:7. Tunasoma Biblia. Biblia inasema, maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Amen.
Haleluya!
Amen.
Bwana asifiwe sana. Aonavyo nafsini mwake ndio vile iko. Haleluya. Wafrench wanasema l'homme il est le résultat de ses pensées. Amen, amen. Mawazo yako, akili yako vile inafikiria ndio vile wewe uko. Amen, amen. Kama mawazo yako itafikiria mambo madogo, na ndio vile result ya maisha yako itakuwa. Mtu ni result ya kile kiko ndani ya nafsi yako.
Amena.
Vile unalisha nafsi yako na ndio vile maisha yako itareflect.
Amen.
Haleluya. Bible inasema ya kwamba natamani sana uprosper, uendelee ama ustawi kwa kila majira kama vile nafsi yako inastawi.
Amen.
It is not only the prosperity, lakini ni vile nafsi yako inastawi na ndio vile maisha yako inaweza kustawi.
Amena.
Nafsi ya mwanadamu haiwezi kustawi kama haialishwa maneno ile iko positive.
Amen.
Unalisha nafsi yako nini ili ufikie kwa urithi wako? Amen. Vile mawazo yako iko ndio vile wewe uko. Kile kitu unaona ni result ya kile kiko ndani yako. Kama maisha yako unaiona ya kwamba ni maisha ya kusindikizana, na itabakia maisha ya kufanya nini? Ya kusindikizana. Wewe ni result ya kile kiko ndani ya nafsi yako. Mambo na chuki ya watu haianze tu kwa kuona na macho, inaanza ndani ya mwanadamu. Kile mtu anafikiria na ndio kile anareact na ndio kile kinaonekana.
Amena. Amena.
Ndio maana kila wakati, hakuna hata siku moja utasoma kwa Bible Mungu anaambia watu wake pole, sorry. Hakuna hata siku moja.
Kuna
Na kila wakati napenda kuambia wanadamu, usiniambiake pole, lakini kitu napenda kuniambia, uniambie kuwa na courage, be courage.
vraiment
Haleluya! Hiyo ndio ya Mungu. Ukiambia mtu pole ni kama unamsindiria tena kwa matatizo.
kweli.
Mtu ako na lia, eko na shida, kisha unakuwa kumwambia pole kwa kile kilikufikia, unamrudisha mara ngapi? Lakini kama kuna problem, Kile utalisha nafsi ya huyu mtu kitamjenga. Maisha yako inatakikana ilishwe mambo yale iko positive, ili ikusaidie kusonga mbele na safari. Kama watu wengi wasonge, ni kulingana na vile inalishwa nafsi yao.
Amen.
Manegativity sio inajaa ndani ya mawazo, kushindwa ya kwamba sitaweza fanya kitu fulani, sitaweza fanya kitu fulani, sitaweza.
Amen.
Kile unalisha nafsi yako ndio kile kitakuwa result ya maisha yako. Lisha nafsi yako mambo yale iko positive, na utafaulu ndani ya maisha. Haleluya! Bwana tusaidie sana. Kila wakati Mungu alikuwa anaita watu awatoshe ndani ya shida, alikuwa anawaambia prends courage, be courage and go forward. Hata kama shida inakukumba, songa mbele.
Amen.
Hata kama inakuwa aje, songa mbele.
Amen.
Hata dakika ya mwisho, songa mbele.
Amen.
Haleluya! Because kila unalisha nafsi yako, hiyo ndio result ya maisha yako.
Amen.
Watu wale walifaulu ndani ya maisha, utasikia hawakukuwa na maneno ile ilikuwa negative. Nakumbuka mwanamke wa Msarepta, siku moja, sio Sarepta, nafikiri Msunamiti. Siku moja mtoto anakufa, anaenda kuona mtu wa Mungu. Kabla kaone mtu wa Mungu, mume wake anamuuliza nini aiendeke. Mama anajibu anasema kila kitu iko sawa, everything is okay. Na mtoto kwa nyumba ameshakufa. Nani anaweza kuongea namna hii? Mama anamharibikia mtoto, anamlaza kwa kitanda, mtoto anakata roho, lakini mume wake akamuuliza, mume hakuna nafasi kuonyesha siri, lakini anamficha siri, anamwambia kila kitu iko sawa. We mara ngapi unashinda kusonga mbele juu ya kukamatilia watu shida na kushindwa kwako?
Amen.
Na mwenyewe unakamatilia aujue kama atakusaidia ama atakusongesha ndani ya shida.
Amen. Vraiment.
Ukiwa ndani ya shida, kile unalisha nafsi yako kinaweza kujenga nafsi yako wala kubomoa nafsi yako. Hicho ndicho kinaweza kufanya usonge mbele wala usisonge mbele. Natamani uendelee kwa kila majira na hatua, kama vile nafsi yako inaendelea.
Amen. Jina la Yesu.
So nakuuliza swali, nafsi yako inaendelea kiwango gani? Amen, amen. Vile nafsi yako unailisha, vile inaendelea, vile iko na afya njema, na ndio vile maisha yako itasonga. Mambo yale tuko nayaona physical haikuanza kwa kuonekana na macho, ilianza kutengenezwa kwa ulimwengu wa kiroho. Vile unafikiria na ndio kile utakuwa.
Amen.
Kama wewe mawazo yako ni ya kulia tu, ya kusindikiza wengine, utabakia wa kusindikiza wengine.
Amen.
Lakini kama utajirevolt, unasema enough is enough, sikuwa kusindikizana, nilikuwa na mie maisha yangu niijenge, sijipende na maisha ya wengine, ninajipende na maisha yangu.
Amen.
Hautakuwa kasindikizana tena,
Amen.
wewe ndio watasindikiza. Wachaka ile lugha ya kusema sisi wa damu ya Bata, Na damu ya bata. Si ndio tuko na damu ya mikosi? Hakuna mwanadamu Mungu aliumba na damu ya mikosi.
Amina.
Kile unalisha mawazo yako ndio kinafanya kile huko. Kama utakuwa unaona mambo tu madogo madogo ndani ya maisha, kiwango ile unampimia Mungu sio kiwango ile utakuwa wewe.
Amen.
Siku moja Gideon anaanza kumwambia Mungu, anamwambia ya kwamba mie niko mtoto sana kwetu, familia yangu ni kadogo sana ndani ya tribu ama ndani ya kizazi cha Benjamin, na kizazi ya Benjamin ni kidogo sana kwa vizazi vyote vya Yakobo. Kiwango ile alijipunguza mpaka Mungu anamwangalia anamwambia, wewe ni shujaa. Amen, amen. Ambia jirani yako, wewe ni shujaa. Hata kama vinaumana, usitie moyo, useme ya kwamba mimi ni shujaa, siwezi kuregea.
Amen.
Mimi ni shujaa, nitasonga mbele.
Amen.
Hata kama mwili yangu itashikana na mifupa, macho yangu itaona mkombozi wangu, na ataamuka wa mwisho ndani ya maisha yangu na ataniokoa. Hiyo ndio maneno huyu mtu wa Job alikuwa analisha nafsi yake. Wanamwambia wewe ulisema ulitenda dhambi, wewe tukana Mungu ukufe, lakini alikuwa analisha maneno kwa nafsi yake. Anasema hata kama ngozi yangu, minofu yangu itashikana na mifupa, lakini natumaini ya kwamba mkombozi wangu ataamuka mwisho, na macho yangu itamuona mkombozi wangu. Usikate tamaa, tukunasonga mpaka kwa heritage yetu.
Amen.
Haleluya. Watu wa woga na watu wanatembea na negativity hawafikiake urithi wao. Don't be afraid. Take courage. Amen, amen. Hautakufia mahali pale uko.
Amina.
Mungu hakukuita wewe ukufie mahali pale ulipo.
Amen.
Mungu alikuita ili usonge mbele. Lakini kama utalisha negativity, na ndio vile result ya maisha yako itakuwa. Tuko Waroma namna gani?
Yes. Poa mchungaji.
Amen. Haleluya. Vile unalisha nafsi yako, sio vile utakuwa kesho. Nilijifunza kukataa kusurrender. Nilijifunza kutokurudi nyuma.
Amena.
Amen, amen. Nasonga mbele. Najua mkombozi wangu ataamka wa mwisho.
Amena.
Amen, amen. Wale walizani utakufa watachunga sana, lakini kitu mimi natamani ni ulishe nafsi yako na mapositivity. Haleluya. Walingoja utakufa, watangoja saa 7. Na wale wako wanakuona leo wanatema mate wala wanakutemea, kesho wakikuona watakumezea ma. Kitu mimi napenda ni wewe ukuwe na moyo ya positivity. Wanakutemea mate, wanakuona kama kitu ya bure sana, lakini uambie kwamba tema Haleluya. Vile unalisha nafsi yako, ndio vile utaprosper. Prosperity haitokane na wingi ya pesa unayo. Mtu anaweza kuwa na pesa nyingi, lakini kama mawazo yake iko kidogo, hawezi kufaulu ndani ya maisha.
Amen. C'est ça.
Na unaweza kuwa na pesa kidogo, lakini mawazo yako kama iko positive, unaweza kujenga maisha yako.
Vraiment. Hallelujah.
Yote inatokana na hapo.
Bongo.
Mentality, character, intelligence, wisdom. Hallelujah. Kama utakosa hii vitu, uviombe kwa nani? Kwa Mungu. Kuna watu hawafaulu ndani ya maisha juu ya character ile wanajenga ndani yao. Character yako ni mbaya sana, kiwango ya kwamba hata watu wale walitaka kukusaidia hawezi kukusaidia. Character yako ni mbaya, hata watu walitaka kukusongea wanaanza kukutoroka because of your character. Vile unalisha vitu ya ndani nafsi yako na ndio vile utakuwa. Haleluya. Haijalishi wewe ni nani, lakini character yako inaweza kukuonyesha wewe ni nani, na character yako inaweza kuthibitisha kile utakuwa kesho. Bwana tusaidie. Ndio maana usikuwake mtu wa kuongea manegativity. Kuna watu wamesha kusemaka maisha mingi na ule mpaka kifo, wewe ni nani na yule ni nani? Haleluya. Kuna sometimes mahubiri ingine inakuwa inatuchanganya. Amen, amen. Kuna watu wanaweza kuwa msaada wako, na sio wote unaweza kuwakataa, na sio wote unaweza kuwatoroka. Amen, amen. Lakini kuna watu wanakuambia kama watu wanakuacha, toka, achana nao. Kuna wengine pia wakikuacha, fuatana nao. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Rita akamwambia Naomi, kule utaenda takufuata, Mungu wako atakuwa Mungu wangu, taifa yako itakuwa taifa yangu. Lakini Naomi anamwambia baki, inaenda, sina cha kukupa, lakini namwambia sitakuacha. Kuna watu wengine hapana kuwaacha, haujue kesho yako, labda utapitia kwa mlango ya huyu mtu, labda kwa ofisi ile utapitia juu ingie kuonana na director. Kwa hiyo ofisi huyo utapata ni yeye, so hapana kumwacha. Haleluya. Kuna watu wengine wanachukua, wanashika baraka yao, so usiachane na kila mtu na kujiencourage. Amen, amen. Kuna wengine ambatana nao. Elisha akamwambia Eliya, sikuachi, fasi yote utaenda, taenda. Eliya anamwambia Elisha, baki hapa nakuja. Anamwambia sibaki, takufuata fasi yote. Juu ya nini? Alijua ya kwamba my blessing depends and my blessing, the one who has my blessing, it is this man. Haleluya. Bwana tusaidie sana. Mungu akubariki sana. Nataka ukusomee somo la mwisho na tutaendelea on Wednesday. Watakusomea kitabu cha Namba, Hesabu 13,
Hesabu 13
32 mpaka 33.
32 hadi 33. Nasoma Biblia. Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi walioipeleleza, wakasema, ile nchi tuliyoipita kati yake
Aha.
Ili kuipeleleza ni nchi inayowala watu
Inauana watu.
wanaoikaa, na watu wote tuliowaona ndani yake ni watu warefu mno.
Aha. Sikia mambo ile unawaambia, wanalisha nafsi yao.
Kisha huko tuliwaona Wamefeli, wana wa Anaki, waliotoka kwa hao Wamefeli.
Aha. Tukajiona namna gani?
Tukajiona nafsi zetu kuwa kama panzi,
Nafsi yetu kuwa kama panzi. Panzi ni kidudu hiki kidogo, panzi. Aha.
nao ndivyo walivyotuona sisi. Amen.
Nao zote hivi walituona sisi. Sikia, Biblia inasema ya kwamba hawa wapelelezi walipeleleza Kanaan, kisha wanarudi na habari mbaya. Haleluya. Kila wakati usiwe mtu wa kupeana masikio kusikia habari mbaya, italisha nafsi yako. Leo tunazoea kulisha nafsi yetu mahabari tu mbaya. Ulisikia ilikuwaje, iliendaje? Vile unalisha nafsi yako na ndio vile itakuwa result ya maisha yako. Hao wapelelezi wanapeleleza Kanaan, kisha wanarudi wanaanza kuwapatia habari. Biblia inasema ya kwamba wanaleta habari mbaya, wanaanza kuambia kwa hiyo mji wanakula watu. Wewe wakikwambia kule unaenda wanakula watu, utaenda? Wanakuambia kule unaenda wewe wanakula watu, utaenda? Analisha nafsi yako habari mbaya. Wako nakula watu, na hao watu ni majitu wajea. Mbele yao tunaonekana kama mapanzi. Haleluya. Nani aliwaambia kama wanaonekana mbele yao kama mapanzi? Mawazo yao. Haleluya. Hapana takuwa mtu wa kujipunguza na kuonyesha kwamba mimi naonekana mbele ya watu ni mtu wa ovyo, ni mtu wa chini sana, ni mtu wa bure. Kile unalisha nafsi yako ndio result ya maisha yako itakuwa.
Amen.
Usione kiwango ile Mungu anakuona nayo. Tunaonekana kama mapanzi, nao pia wakitutazama wanatuona kama mapanzi. Nani aliwaambia kama hao watu wanawaona kama mapanzi? Mawazo yao. Haleluya. Hakuna mtu anakuambia wewe ni wa bure, wewe ni wa mikosi, lakini ukikaa peke yako unaanza kujililisha, mimi ndio nilisindikizaka watu, mimi ndio wa mikosi, mimi ndio wa bure, mimi ndio sitafanyaka kitu. Kila unalisha nafsi yako ndio itakuwa result ya maisha yako. Tunaonekana kama mapanzi, tunaonekana wa bure, tunaonekana sisi ndio hatukusome. Kile unalisha nafsi yako ndio itakuwa result ya maisha yako. Haleluya. So natamani nikutie nguvu wiki hii, utembee na mawazo ile iko positive, hata kama nitaumana namna gani, useme ya kwamba mimi ni ushindi, mimi nitafaulu, tasonga mbele, tatoboa, taenda nami. Wale walienda walifanyaje? Walitoka mbingu gani? Walizalikwa na nani? Lisha mawazo yako with the positivity. Najua mambo yanaweza kuonekana mabaya leo, lakini kesho yako hauijui. Hiyo ni fumbo la siri, lakini kila siku naamuka, lisha mawazo yako na positivity mind. Amen, amen. Auonekane kama panzi mbele ya binadamu, na wewe ni binadamu. Mbele ya watu, na wewe ni mtu. Wewe sio panzi.
Haleluya. Wanajitoa kiwango ya binadamu ile Mungu anawaona, lakini wanasema sisi tunaonekana mapanzi. Haleluya. Panzi ni kakidudu kaloko sana, kanaweza kuwa kidole ya mwanadamu, bunene ya kidole ya mwanadamu. Sasa kama mtu atajiréduire mawazo yake ikuwe kiwango ya kidole, bunene ya kidole, huyu mtu anaishi. Amen, amen. Amekwisha. Hata kusema hata sisi tunaonekana kama manini, hata mambuzi, mbuzi kwako na mdomo, lakini panzi eko hivi. Haleluya. Mtu ni result ya mawazo yake. Vile unawaza njo kile utakuwa, kisha unafikiria njo kile uko. Haleluya. Kama kila siku huku unajiangaliaka mkioo, unaanza kujitukana, unaanza kujiangalia, mbona mimi na masikio ya hivi, mbona mimi nafanana mbaya, mbona mimi njo hivi, hautakuwaka unarizika na kile wewe uko, na hautafurahiaka na kile uko, na utaanza kujiona wa bure na hautaenda mbele. Kama kuna watu wanapaswa na audacity, ukitembea unatembea kichwa juu kama mtoto wa mfalme, na sio mfalme tu, mfalme wa wafalme. Hautakuwaka na negativity. Haleluya. Hata kama maisha yako unaiona ya kwamba inafanana mtu fulani, lakini sio ya huyo mtu. Haleluya. Yako inadepend na Mungu na inadepend na vile unailisha. Tunataka Mungu atusaidie tuingie kwa urithi wetu, na sio rahisi. Challenge ni nyingi sana, na challenge yote inatokea hapa. Your mentality, mawazo yako, mentality yako, character yako. Bwana tusaidie sana. Amen, amen. Ili uwe mshindi, ushindi unaanzia hapa.
Amina.
Ili ufaulu, ufaulu unaanzia hapa.
Amen.
Ili usonge mbele inaanzia hapa. Amen. Bwana tusaidie sana. So kila wakati unatembea, jua jinsi unalisha nafsi yako. Hapana kuilisha na machozi, hapana kuilisha na manunguniko, hapana kuilisha na manegativity, lakini weka mapositivity ndani ya maisha yako. Na mimi naona watu wengi Mungu kuwasaidia. As you will think well, Mungu wa mbinguni hawezi kukuacha. Amen, amen. Mungu akubariki sana, akujalie neema zaidi. Vile unawaza ndio vile utakuwa. Wiki hii tunaendelea na kupiga vita ili tuingie kwa urithi wetu. La conquête vers notre héritage. It is not easy. Kama wana wa Israeli walienda mpaka Kanani na Musa hakuingia, sasa wewe ni nani? Amen. Lisha mawazo yako. Wiki hii tunaenda kusonga mbele. Mungu akubariki sana, akujalie neema zaidi na akubariki. Haleluya. Mungu akubariki sana, tuonane wiki ijayo.